Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye leo hii ametuwezesha kufika leo mahali hapa katika viwanja hivi vya chama kikuu cha ushirika maarufu KACU hapa mjini Kahama. Lakini vile vile ni washukuru wa kunialika katika tukio hili muhimu ambapo sisi wote leo tunashuhudia tukio leo muhimu na la kiaina yake. Naambiwa tangu chama kikuu kimeanzishwa ni tukio la pili. Kwa hiyo ni tukio la aina yake. Kwa kweli tukio la kuwarudishia wakulima malipo ya pili ni tukio la aina yake sana. Mimi nichukue fursa hii kuipongeza sana bodi ya KACU. Naipongeza sana sana sana, ikiongozwa pia na mwenyekiti wake Bwana Tano Sabi Mwandu kwa kazi kubwa mlioifanya. Lakini haya yote yamewezekana ni kwa sababu mmepata maelekezo mazuri na ushauri mzuri kutoka kwa mrajisi msaidizi. Hongera sana. Kwa kweli jambo hili KACU ninyi ni shamba darasa. Ni shamba darasa, ingawa wanasema ni msingi mzuri uliowekwa na mtangulizi wako mwenyekiti Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, ambaye DC amesema ameweka yani ile ameseti standard ya juu, lakini ukiangalia na ile standard ya juu aliyoseti Mheshimiwa DC, wanaenda kwa kunyanyuka, wanachechemea hivyo hivyo mpaka hata naona sasa, kwa sababu malipo haya pia yalifanywa na cherehani, sasa na wenyewe wameweza kufanya. Kwa hiyo inaonekana ile baa ile wameifikia. Wameifikia. Kwa kweli nina kila sababu, ninahemewa leo, nina furaha sana. Nina furaha sana sana sana. Ninahemewa kwa jambo zuri ambalo linafanyika leo. Tunaposema ushirika, ushirika ni wakulima. Ushirika sio mtu. Ushirika ni wakulima. Na ndivyo hivyo tunahitaji ushirika uende kwa mkulima. Sasa jambo ambalo tunalifanya leo, tunamwendea mkulima. Tunamfikia mkulima. Tunaposema ushirika, hatusemi tu ni bodi ya ushirika au ni watendaji wa ushirika, hapana. Hapa tumekaa tunamuongelea mkulima. Tukio la leo ni tukio ambalo linakwenda kumuona mkulima, mkulima wa pamba. Na nimefurahi sana leo mmewaleta na wakulima wa tumbaku wajifunze nini kinafanyika kwenye pamba. Kwa sababu mambo haya ni kujifunza. Mwenzako akifanya vizuri sio mbaya na wewe kujifunza na kumuiga. Kwa hiyo wakulima wa tumbaku sio jambo baya kuwaiga wakulima wa pamba. Na hivyo hivyo na wakulima wa tumbaku wakifanya vizuri na wakulima wa pamba watawaiga wakulima wa tumbaku. Leo hii wakulima wa tumbaku wameletwa hapa kujifunza nini wakulima wa pamba wamefanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa hili. Hongereni sana, hongereni sana bodi ya KACU, kwa kweli mmefanya vizuri. Nami niwaahidi serikali itaendelea kuwaunga mkono bodi hii ya KACU kwa lengo la kumhakikisha kwamba kilimo hiki, mkulima huyu wa pamba, mkulima wa tumbaku analima, kilimo chake kinakuwa ni kilimo cha tija. Yanayofanyika hapa ni inaonyesha kwamba ninyi KACU mmedhamiria kuhakikisha kwamba mkulima huyu anapata tija yake. Hongereni sana. Nimejifunza hapa kwamba mlihitaji kilo milioni 6, lakini mmepata pamba mbegu kilo milioni 5.1. Kwa hiyo hamkufikia malengo. Lakini na pamoja kwamba hamkufikia malengo, bado mmeweza kufanya kazi nzuri. Je, mngefikia malengo kazi ingekuwaje? Hongereni sana mwenyekiti na bodi yako yote. Hongereni sana. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri sana. Lakini jambo la nifurahisha, wengine wamekuwa wakilia, tuna mkopo, tuna mkopo.
Sasa hivi Shireku wana mkopo hawajaweza kulipa. Shireku mpaka sasa hivi wanadaiwa takriban bilioni 9 hawajaweza kulipa. Lakini KACU leo mmelipa madeni yote kwa 100%. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hao Shireku hao waje jifunze hapa KACU, kuna vichwa waje wajifunze hapa. Sasa hivi bado tunavutana, hawakopesheki, lakini KACU mnakopesheka. Ninawashukuru sana Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB kwa kuridhia sasa hata hizi shughuli za ujenzi wa kiwanda, mnaenda kukamua mafuta na nini, kutengeneza mkaa na sabuni. Kwa hiyo bilioni 3 TADB wamewapa kwa ajili ya kuongeza thamani ya zao la pamba, kwa sababu tunapotengeneza chakula cha mifugo kwa mafuta, sabuni, ni kuongeza thamani ya zao la pamba. Lakini pia wamewapa na hela nyingine ili kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli hizi. Tunawashukuru sana TADB kwa sababu TADB lengo ni kumfikia nani? Mkulima. Sasa kwa kuwezesha vyama hivi vya ushirika vinawasaidia kumfikia mkulima kwa haraka na kuongeza thamani ya mazao. Niwaombe viongozi wa vyama vya msingi vya wakulima wa pamba wa halmashauri hizi 4, hakikisheni fedha hii inawafikia wakulima kwa wakati. Hakikisheni fedha hii inawafikia wakulima yote, kila mkulima atastahili kupata apate. Likalisimamieni hili viongozi, wenye viti wote mama hivi vya msingi na makatibu, kalisimamieni hili. Fedha hii ya malipo ya pili haya ziada ya zaidi ya shilingi milioni 186 yawafikie wakulima ipasavyo, isipotee hapo katikati. Lakini nawaamini mko vizuri, haiwezekani ikapotea. Maana fedha hii wanajua wana fedha yao inarudi. Kasimamieni malipo haya yawafikie wakulima, na muambie wakulima waendeleze kulima kwa tija na waongeze uzalishaji, matunda yanaonekana. Kwa sababu hata hii milioni 172 inayolinda kununua vipuri na kulipa mafundi bado ni kwa niaba ya wakulima. Hata hii milioni 133 inaenda kulipa TANESCO ni kwa niaba ya wakulima. Sasa jamani, tumeuza, tulipata hiki, faida imepatikana, tunarudisha malipo ya pili. Kwa kweli jambo la kuwarudia wakulima kuwalipa malipo ya pili ni jambo la kihistoria, ni jambo zuri. Hongereni sana KACU.
Kwa majina naitwa Tano Sabi Mwandu, mwenyekiti chama cha msingi Ngokolo, lakini pia ndio mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika wa KACU. Kazi ya ushirika ni kuusimamia kwa uaminifu, lakini pia tukumbuke hapa KACU kuna mwenyekiti aliyetoka madarakani akawa mheshimiwa mbunge, amekaa zaidi ya miaka 10. Wakati anafufua kiwanda mwaka 2019 alifanya vizuri na akaamua kulipa malipo ya pili. Ametoka hapa madarakani mwaka jana tukufanya vizuri, tukalaza deni la benki la kiasi kama bilioni 1 na milioni 400. Lakini mwaka huu baada ya kukaimu mimi sasa kama nikakaimu ofisi, nilikaimu tarehe 15 mwezi wa 6 2023. Lakini kiwanda tukaanza kufanya mpango wa kuchakata kiwanda, tulizindua rasmi tarehe 15 mwezi wa 7. Tukafanya kazi, na kwa sababu lazima tuige kiongozi aliyetoka madarakani, tukaamua kuanza kuchakata pamba. Tumemaliza kuchakata pamba, tukalipa deni iliyokuwa tumelaza, lakini pia na deni iliyokuwa tumekopa zaidi ya bilioni 5 tumeweza kurudisha zote na riba zake za milioni 90 tukalipa zote. Lakini pia tukaona kilichobaki sasa zaidi ya milioni 390, tukaona si vyema kuwarudishia na kuwapa moyo wakulima wetu. Tukaamua sasa kulipa hayo malipo ya pili kama mlivyoona hapo kwenye mchanganuo, milioni 180 kwa halmashauri ya wilaya ya Kahama na Kishapu. Kama mlivyoona Kishapu zimeenda milioni 50 na kitu, lakini huku milioni 120 na kitu kama mlivyoona kwenye mchanganuo. Ni vyema tu kwa mwenyekiti lazima ufanye kwa uadilifu na ukisha unachokivuna kwenye kiwanda, kwa sababu kiwanda kama ushirika sio kwamba pesa utakayoituma mnaitumia hata viongozi, mnarudisha kama malipo ya pili.
Mimi niwaombe tu wakulima wa zao la pamba waendelee kuitunza pamba na kutuletea, kwa sababu tayari tumeshaomba mkopo benki ya TADB ajili ya kununua mtambo wa kukamua mafuta. Najua nikipewa hizo fedha bilioni 2 na milioni 900, tukipatiwa zile tukifunga mtambo, kiasi kwamba pamba itakuwa na faida zaidi ya mara mbili au mara tatu. Nitakamua mafuta, nitachakata pamba nyuzi. Kwa hiyo mimi niwaombe wakulima wangu, nitahakikisha nitawasimamia kwa uaminifu, kuhakikisha kwamba tutakachokivuna tena lazima turudishie malipo ya pili.
Naitwa Jumanne Gwesa, ni mwenyekiti wa chama cha msingi Sanja Budugu Chambo. Nimepokea kwa faraja sana baada ya chama kikuu cha ushirika KACU kulipa malipo ya pili. Mimi tu matarajio yangu makubwa kabisa na matarajio ya wakulima wa Chambo ni kwamba watakiuzia chama kikuu cha ushirika KACU pamba yao yote, na kwa utaratibu huu najua wataendelea kutunza vizuri mashamba yao.
Kwa majina naitwa Rafael Sospita Mongo, katibu wa AMCOS ya Gimagi iliyopo wilaya ya Kishapu.
Okay. Leo mnapokea malipo ya pili, mmepokeaje nyinyi wakulima?
Malipo ya pili tumepokea kwa furaha sana. Kwanza mimi nimekuwa napokea malipo ya pili. Nilipokea mara ya kwanza kwenye utawala wa Emmanuel Cherehani, alikuwa mwenyekiti. Tumeshirikiana naye mahala pakubwa sana na nikafanikiwa pakubwa mpaka nikapata mradi wa trekta kwenye chama changu. Kwa kweli nafurahi na yapokea kwa furaha sana.
Okay. Inakwenda kuongeza nini sasa katika uzalishaji kwa wakulima?
Hii kwangu itaenda kuongeza tija na uzalishaji mkubwa sana kwa wakulima wangu. Kwanza wakulima wangu wanaiamini kampuni ya KACU kwa jinsi inavyowatendea na kupata malipo ya pili. Haya ni malipo ya pili. Awali ya kwanza tulipata 2019 na leo 2024 hii tunapata. Kwa hiyo tunashukuru.